Kwamba nikimchokoza mchezaji fulani yeye akinirudishia mimi siadhibiwi. Tabia hii itakomaa. Umeelewa vizuri? Tabia hii itafanyaje? Itakomaa. Sasa tabia hii ikikomaa, maana yake utakuwa uso mpira. Ukiingia ukamwangalia, ukamsoma, ukasoma physics ya kwenye third law of motion, Isaac Newton anakuambia to every action there is equal and opposite reaction. Maana yake kama yule hakuchokozwa asingerudisha. Maana yake hata yule msosi alipaswa apewe adhabu the same.
Without reaction. Kwa na nyinyi mnalaumu kosa la Ibrahim Bacca.
Yes. Kwa nini hajaadhibiwa mpaka dakika hii? Na video zipo, clip zito, apiga kifuti na akapiga mtu ngumi.
Kwa hiyo bodi ya ligi wakiwasikiliza Young Africans walisikiliza na hili la Ibrahim Bacca.
Na hili la Simba. Lakini jiulize, tunakwenda kucheza Mbeya. Uwanja wa Mbeya ulifunguliwa kabla sisi hatujacheza mechi ya Dodoma Jiji. Lakini tunashangaa leo juzi, jana bodi ya ligi na TFF wanasema uwanja umefunguliwa wa Mbeya, umefungwa Mbeya kwa vigezo vipi? Yaani uwanja kabla ya Simba hajacheza na Dodoma Jiji pale jijini Mbeya, jijini Dodoma, uwanja wa Sokoine ulifunguliwa ukawa unakidhi vigezo. Haijapita wiki mbili brother, uwanja ule ule ambao ulifunguliwa TFF umefungiwa tena kwa sababu Yanga acheza nani? Yanga na Wakobo kwenda kucheza wapi? Mbeya. Hatutaki kuwa ligi ya design hii, kila mmoja awe na haki na ligi ya Tanzania.
Shukrani sana kaka.
Kila la heri.
Mmoja tu wa kigeni.
Musa Pinpin Camara ni goalkeeper wa klabu ya Simba na klabu ya Simba mpaka dakika hii imemhold. Hata Zanzibar tulikuwa naye, hujaona?
Kweli.
Umeona?
Sio Zanzibar, tumecheza kimataifa, Simba amesafiri naye.
Na kwenye ligi pia anakuwepo.
Na kwenye ligi pia anakuwepo, maana yake ni mchezaji potential ambaye Simba tunamhitaji na anaendelea kubaki na Simba. Akipona anarejea majukumu yake kama kawaida.
Kwa hiyo kama akipona Kasila anaondoka.
Itakuwa hivyo kwa sababu sheria zinasema hivyo, kwa sababu sheria hairuhusu magolikipa wawili. Inaruhusu mmoja. Kwa hiyo mmoja wapo ataondoka.
Kati ya Kasila sasa na Musa Pinpin Camara, nani aachie ngazi ndani ya Simba? Kwa maoni yako, kwa sababu umeshamuona Kasila lakini Musa Pinpin umeshamuona.
Sasa nikisema sasa hivi hivyo itakuwa vile namdogosha mtu fulani nampandisha mtu fulani.
Kwa performance ambayo umeiona Dr.
Mmoja sikiliza, mmoja anajisikia vibaya akishindwa kudaka vizuri, Dr.
Mo.
Mo alisema ni hivi. Wachezaji wote so far so good wanafanya vizuri. Casillas Mamadou Jibra ni bonge moja ya golikipa. Umeona namna ambavyo tusaidia.
Ndio.
Tuna appreciate uwezo wake. Maamuzi ya kubaki nani abaki nani aondoke wanao klabu ya Simba.
Maamuzi?
Nani abaki nani aondoke wanao klabu ya Simba.
Vipi ubingwa mnauona?
Ubingwa Simba chukua asubuhi kabla mechi 5 ubingwa.
Ah?
Brother, nimeongea na uongozi wa klabu ya Simba. Nimewaomba waandike barua bodi ya ligi. Waombe dabi ya Kariakoo ya pili icheze siku ya sikukuu, siku ya Idul Fitri au Pasaka. Haiwezekani kama mwezi wa 5 hawa watu wagonge hapa hapa. Kule ni mbali, wana midomo sana. Yaani nimewaambia viongozi wa Simba, naombeni viongozi wangu, tuandike barua bodi ya ligi tuwaambie dabi ya Kariakoo nchi inatakiwa ifurahi. Tuiombe sikukuu ya Pasaka dabi ya Kariakoo.
Umefikia jeuri ya kuitaka Yanga tena?
Brother, hata dabi ya Kariakoo cheza kesho kutwa basi tuko tayari. Wana nini wale? Brother, hivi hujamuona Libasse Gueye kuna skani umri wake?
Wanasema mmeshangilia sare.
Tena niwaambie tu ndio kapteni wa klabu ya Simba. Ndio kapewa usinga hujui? Kapewa usinga.
Mbona mmemvua sasa mkongwe pale mwenye timu yake?
Nani? Hajavuliwa.
Shomari Kapombe, show me the way.
Hajavuliwa. Yeye mwenyewe amesema apewe Rushine De Reuck. Yeye mwenyewe amebariki kitambaa kiende kwa Rushine De Reuck. Kwa hiyo Shomari Kapombe amebariki kitambaa kiende kwa nani? Kwa Rushine De Reuck. Amebariki. Shomari Kapombe ameshakuwa kapteni miaka mingi sana na klabu ya Simba. Na tunamjua ubora wake, ukubwa wake, performance yake tunaitambua. Na niwaambie tu, hii ndio ile Simba asali na maziwa tulikuwa tunaimba kila siku. Dr. Mo anaimba Simba asali na maziwa, inafika lini? Ndio hii hapa. Ndio hii. Na za ndani dirisha kubwa inayokuja. Kuna washambuliaji hatari wanashushwa wawili. Kuna washambuliaji hatari hao wawili wanashushwa Simba ambao wanakuja kuchukua kombe la Afrika msimu unaokuja.
Lakini ulimuona Depu?
Depu alifichwa mfukoni.
Jana kafanya hat-trick.
Sasa ile timu ya
Jana ni hatari zaidi.
Hat-trick.
sasa timu gani babu? Polisi Tanzania timu ya kawaida ile.
Kaondoka na mpira wake.
Kwanza pale kwa kuna mechi. Wewe Yanga si unajua miundombinu. Kama mchezaji ya Singida Black Stars vile, unafikiri kwa polisi wanachezaje?
Dr. Mo.
Na kuuliza swali, kama wamecheza ya Singida Black Stars vile, kwa polisi Tanzania itakuwaje?
Kwani
Lakini nyinyi kila mkiulizwa dalili za ubingwa mnasema kwa Yanga hii.
Ubingwa tunachukua. Brother, Yanga hawezi kunizuia Yanga. Ananizuia kwa lipi? Kwa Yanga ile. Nyinyi waandishi wa habari mlisema, nisikilizeni.
Pointi 5.
Mlisemaje kwamba ili Simba ionekane timu bora icheze na Yanga tarehe 1 mwezi wa 3, uongo? Maana nilikuwa jisifia dhidi ya Prison mkakataa mkasema Prison ya kawaida. Nikajisifia dhidi ya Mashujaa mkasema ya kawaida. Si ndio nyinyi? Nimecheza na Yanga. Si ndio Yanga ile au kuna Yanga nyingine?
Kama ipo na niwaambie tu, Steve Barker alilia machozi ya damu siku ile pale New Amaan Complex baada ya Pacome kukosekana. Brother alilia machozi ya damu akasema hii Yanga bila Pacome sikuitaka Yanga hii.
Wao wanasema endeleeni kushinda kiumane na huko CRDB.
Yanga hawana uwezo wa kutufunga tena. Muda wao umekwisha na sisi ndio ufalme wetu umerudi. Tuna timu bora, matajiri wapo. Unamwona Joseph Garcia anatoa magari kwa wachezaji. Magari kila siku anatoa magari. Hiyo ni motisha kuelekea ligi kuu.
Wanasema magari ya zamani yale.
Sisi tunakwenda Singida tarehe 11, tunawafunga Singida alama 3. Baada ya Singida tunakwenda zetu Arusha dhidi ya TRA United, tunaenda kufunga bao 3 na mabao na pointi 3. Baada ya hapo tarehe 19 tutakuwa mji wa samaki na miamba. Nazungumzia Rock City. Mwanza hiyo. Tunaonyesha zile Pamba tarehe 19 tunafunga bao 3, tunarejea Dar es Salaam. Tunacheza tarehe 22 pale Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya TRA United. Kwa hiyo tuna ratiba ngumu msimu huu. Watanzania watuombee dua, lakini mashabiki wa Simba, Yanga, mashabiki wa Simba na matawi yote waweze kujipanga na kujiandaa kuelekea mchezo huu. Unazuri kwa sababu ni michezo migumu ambayo unapocheza Singida unacheza na timu tatu. Unapocheza na Singida ucheze peke yao Singida.
Una maana gani kusema hivyo?
Ukicheza na Singida unacheza na Singida, unacheza nyuma mwiko, lakini pia unacheza na watu wa Chamazi, si unajua? Wanakuwa wameungana.
Na Chamazi
Na Singida pia na nani? Na watu wengine na Fountain pia wanaungana nao. Kwa hiyo maana yake sio timu moja. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya kubwa na Simba, tusilale. Michezo hii mitano ni muhimu. Kila mwana Simba amke, apambane anavyoweza, pita uvunguni, inama chini, pita juu, pita angani. Michezo hii tuishinde ndio inatoa ubingwa. Baada ya michezo hii tutabakia mechi moja tuamua ubingwa, tunakuja kumfunga Yanga Benjamin Mkapa.
Tajiri kabagua hajawapa wengine magari.
Ndio mikataba ya klabu ya Simba kwa wachezaji hawa waliosajiliwa dirisha dogo. Ilikuwa kila mchezaji apewe nyumba ya kuishi, which is imeshafanyika. Wanazo kila mtu ana nyumba ya VVIP treatment. Lakini mkataba wa pili ilikuwa wapewe usafiri kwa sababu Dar es Salaam unajua yani watu mpishane nao kwa daladala vitu vigumu sana. Yani Libasse Gueye akashikilie bomba vingumu sana.
Kwani kuna wengine wanashikilia upande wa pili?
Upande wa pili wako wengi wanashikilia brother.
Kama nani ushakupishana naye kwenye daladala?
Wachezaji wengi wa nyuma mwiko hapa daladala.
Ushakupishana naye?
Wengi, siwataji kwa majina, unaweza kufungulia mashtaka. Yanga wako, sikiliza, nimechoka mashtaka.
Nani anapanda boda boda?
Unaweza kuwataja hapo kafunguliwa mashtaka. Unaona vizuri? Na mimi mashtaka nimeyachoka. Wachezaji kibao wa Yanga hawana magari, watembelea. Wachezaji wengi wa nyuma mwiko hawana magari, watembea daladala. Wachezaji wengi wa nyuma mwiko hawana magari, watembea daladala. Sisi ligi kuu hii, sisi tumeshavuka huko.
Wanaocheza ligi kuu.
Sisi level zetu ni kubwa, wachezaji wetu wa drive ndinga ina full AC tinted ya maana. Ndo hadhi ya star. Hivi mchezaji kama Libasse Gueye, Edge Scanner, Mr Carbon 14, kazi yake kupima umri. Hivi atembee daladala kweli? Yaani akashike bomba daladala sawa na nani? Na kigeregere wa Yanga. Inawezekana? Yaani akashike akatembea daladala sawa na Kevo. Wewe Kevo atembee daladala ashikilie bomba Kevo. Na Libasse Gueye akashikilia bomba. Haiwezekani kwa Simba hii ya Jeruti. Simba hii bora ambao ni asali na maziwa. Ndio maana ameamua kuwaheshimisha wachezaji wake. Yusuf Kagoma na gari nzuri. Wachezaji wote wa Simba wazawa wana magari makali kinoma. Yusuf Kagoma na gari nzuri. Shomari Kapombe ndio sasa unamjua?
Baba Esther.
Sasa hujazungumzia hapo akina hawa akina Semfuko Daudi, kina Hussein Abeli. Maana Mandinga akufa mtu, kina Wilson Nangu.
Nangu.
Hakuna siku na gari Simba pale. Unaona vizuri? Sasa tumetaka tofautisha kati ya hadhi ya mashabiki ya wachezaji wa klabu ya Simba na wachezaji wa nyuma mwiko ambao wengi wao wanashikilia bomba kwa daladala.
Bwana, mimi naye tuulizana na hili na pengine labda nilitamatishe hili. Nini hatima ya Musa Pinpin Camara? Wengine wanazidi kuongezewa mkataba, lakini yeye kwa upande wake kunaonekana kama kuna sintofahamu ya kuendelea kusalia. Casillas anafanya vizuri kweli kweli langoni.
Musa Pinpin Camara ni mchezaji wa klabu ya Simba, lakini ameondolewa kwenye leja ya mfumo ya wachezaji watakaocheza msimu huu kwa sababu ya majeraha ambayo anayo, na yupo ndani ya klabu ya Simba, hajaondoka. Ni mchezaji halali wa klabu ya Simba ambaye akirejea kwenye timamu wake atarudishwa kwenye mfumo na ataendelea kubakia na klabu ya Simba.
Vipi sasa hatima ya pale eneo la golini? Na inahitajika golikipa.
Upo Jangwani. Mimi nilikuwa na mashabiki wa nyuma mwiko na nimekaa nao jukwani pale. Alikuwepo Meja, alikuwepo Musti. Wanaomba kuanzia dakika 60 wanaomba muda uishe, mpira uishe. Brother, kwa mara ya kwanza Yanga wanaomba mpira uwahi kuisha. Juzi ile pale New Amaan Complex. Nyinyi acheni Simba. Hii Simba hatari kaka.
Bwana,
Hii weka mbali na watoto itakujeruhi.
Dr. Mo, ulisikia kauli ya Ally Kamwe aliyoiomba kutoka kwa bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 lakini.
Kwanza kamati ya masaa 72 imetuonea sana Simba, imetupa mahela mengi, milioni 22 ni hela nyingi, ni mahela mengi. Alafu pili, kuna baadhi ya makosa mbona hawajaona. Kwa mfano kosa la vyumba vya Simba kutobolewa matobo, nyuma mwiko walikuwa watoboa matobo kutaka kuingiza mambo yao ya ujanja ujanja ili washinde mchezo. Ni kosa ambalo pia kamisa wa mchezo alionyeshwa na mkiongozi wetu mjumbe wa bodi ya kurugenzi Swedi Nkwabi, wakaenda kuyaona, lakini hao makosa mbona hayajatolewa maamuzi? Yanatolewa maamuzi makosa ya Simba peke yake. Ina maana kosa hilo halijaonekana na kamati ya saa 72. Hiyo moja. Lakini swali lingine, kama unamwadhibu Selemani Mwalimu, unamtoza mechi, unampa mechi tatu na faini ya milioni na faini juu, kwa nini unamwacha Ibrahim Bacca alifanya kosa the same? Lakini kingine unampa adhabu Selemani Mwalimu, unamwacha Ibrahim Bacca ambaye tayari na yeye anakosa the same. Maana yake double standard hiyo. Niseme tu, Sir Isaac Newton anasema to every action there is equal and opposite reaction. Hiyo ni third law of motion. Kama leo hii una mchezaji amekuprovoke ndugu yangu Derek, amekushika, anataka kupiga kiwiko, wewe ukarudisha. Kwa nini aliyerudisha hapewi, aliyefanya kosa, mchokozi, yani mwanzo tatizo, stimulant, hapewi kosa?